Sasa inayofuata ni zawadi ya waandishi bora wa mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup 2026 ambaye ni Jamal Abbas Mohamed maarufu Dody, mzee wa soka kijiweni kutoka Azam. Atakabidhiwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na mwandishi mwingine ni Jane Shai. Umeyatangaza sana, vijana wanasema upiga mwingi kweli kweli. Mheshimiwa Rais huyo anatokea hapa hapa visiwani Zanzibar, lakini anafanya kazi kule Tanzania bara. Ajiandae mlinda mlango bora wa mashindano ya NMB Mapinduzi Cup 2026. Wakati huo namuona Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais akitia sign mpira ule ambao umetumika leo hii pamoja na Rais, ukibebwa na mwamuzi wa Zanzibar mwenye beji ya FIFA Nasir Salum Siai Msomali.
Jephte Bola Kitambala, mfungaji bora wa mashindano haya, ameshafika pale na kwenda kupokea tuzo yake hiyo mbele ya Rais wa Zanzibar.
Wakati zawadi hiyo ikiwa inaendelea kutolewa, kabla ya kwenda kutoa zawadi ya mlinda mlango bora kwa mwaka huu 2026 inakwenda kwa Aishi Salum Manula kutoka Azam FC. Ajiandae mchezaji bora kijana ama chipukizi ambaye si mwingine ni Alobagast Claudia kutoka Azam FC.
Goalkeeper bora wa mashindano Aishi Salum Manula, lakini Alobogast mchezaji kijana bora wa mashindano haya na kwenda kupokea tuzo yake.
Ajiandae mchezaji bora wa mashindano haya 2026 NMB Mapinduzi Cup ambaye huyu ndiye MVP, si mwingine ni Maxi Mpia Nzengeli kutoka Young African.
Mchezaji bora wa mashindano ya NMB Mapinduzi Cup 2025 ni Maxi Mpia Nzengeli kutoka Yanga. Sogea pale kwenda kupokea tuzo mbele ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Maxi Nzengeli bila shaka amekuwa na kiwango bora zaidi kwenye mashindano haya.
Makofi sana jamani kwa Maxi, huyu ndo mchezaji bora wa mashindano yote.
Sasa akiwa ndio mchezaji bora, best player of the tournament.
Felicitation Monsieur. Na sasa inayofuata ni zawadi ya mshindi wa pili wa mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup 2026 ambao ni Azam FC na kukabidhiwa kitita cha shilingi milioni 100 za Kitanzania.
Amecheza mechi zote lakini kifunga bao moja, kwa bao la kuwapeleka Yanga kwenye hatua ya fainali akiwafunga Singida Black Stars.
Washindi wa pili wa NMB Mapinduzi Cup 2026 Azam Football Club wanakwenda sasa kuvishwa medali na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia wanaondoka na kitita cha shilingi milioni 100. Hawajatoka kapa, hawajatoka bure.
Pasi ya pili.
Wamelikosa mbele ya Yanga ambao wanatoa taji hili kwa mara ya tatu.